Upepo wenyewe huu una kheri na una nini? Una shari. Unaweza ukawa huu upepo ni kimbunga, kinang'oa miti, kinavunja majumba. Hiyo ni shari au ni kheri? Hiyo ni shari. Na wakati mwingine huu upepo unaweza ukawa ni una kheri, ndio maana akasema wa khairi ma fi. Na wakati mwingine unakuwa ni kheri, kwamba upepo huu ni sababu ya watu kukaa sehemu wakatulizana, wakapigwa na baridi nzuri, hiyo ndio kheri yake. Wa khairi ma fiha ai ma tahmiluhu, yani kheri ambayo unausukuma kwa yani iliyopelekea usukume huu upepo. Kwa nini? Kwa sababu upepo unaweza ukawa umebeba kheri, kama vile katalqihi thimar, baadhi ya matunda upepo unachukua mbegu kutoka sehemu mbali mbali kabisa, afu unaleta unapandikiza kwenye matunda fulani, basi yanakuwa. Hii ni kheri au sio kheri? Hii ni kheri. Na wakati mwingine unaweza ukavuma upepo ukawa umebeba harufu nzuri, ukawa kupitia ule upepo kuna harufu nzuri inasikika, mtu akinusa hivi anasikia harufu nzuri. Hii ni kheri au sio kheri? Lakini wakati mwingine unaweza ukabeba shari, kama tulivyosema, ukaondoa yani yale matunda tayari ambayo yashapandikizwa na upepo, ukaja tena ukaondoa zile mbegu. Hiyo ni kheri au ni shari? Ni shari. Wakati mwingine unaweza ukaleta amradh, magonjwa. Upepo hauwezi ukaleta maradhi, unaweza ukaleta maradhi mwanadamu akadhurika, maradhi ambayo yanaweza yakawasibu wanadamu au yakawasibu wanyama, hiyo inatokea. Wa khairi ma umirat bihi, na khairi ambayo umirat bihi, au umeandikwaje huko? Wa khairi ma umirat bihi, na khairi ambayo umeelekezwa, yani umeelekezwa huo upepo kwa kheri hiyo, yani mathalani kuelekeza mawingu sehemu fulani ili inyeshe mvua. Allah anaweza akapeleka upepo ili badala yaelekee sehemu fulani, yeye anakusudia mvua inyeshe sehemu fulani, kapeleka upepo, yani mawingu yakageuzwa yakaelekea sehemu fulani. Kwa hiyo unamuomba Allah kwamba hiyo kheri pia tunaiomba.